Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Ndizi ni tunda maarufu duniani kote kutokana na ladha yake nzuri. Licha utamu wake, pia tunda la ndizi lina wingi wa virutubisho mbalimbali muhimu kwa afya ya binadamu. Virutubisho vyake unaweza kuvitumia kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Na hizi ni faida mbalimbali za kiafya ambazo unaweza kuzipata kwa kula ndizi. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Ndizi zina wingi wa nyuzi lishe. Nyuzi lishe ndani ya mwili husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kinachoingia kwenye damu kutoka kwenye utumbo. Ila kwa wenye tatizo la kisukari haishauriwi kula ndizi nyingi kwa mlo mmoja. Husaidia kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Ndizi moja ya saizi ya kati inakadiriwa kuwa na gramu 3 za nyuzi lishe. Tafiti zimeonyesha kuwa nyuzi lishe zinasaidia kuimarisha afya ya mfumo wa chakula mwilini. Husaidia kupunguza uzito. Tafiti zilionyesha kuwa ulaji wa mboga na matunda yenye nyuzi lishe kwa wingi husaidia kupunguza uzito. Kama upo kwenye diet ya kupunguza uzito, usisahau tunda hili la ndizi nalo lina msaada. Huimarisha afya ya moyo. Madini ya potassium ni madini muhimu kwa mwili kwa sababu husaidia kudhibiti shinikizo la damu na kuimarisha afya ya moyo. Ndizi ni chanzo kizuri cha madini ya potassium. Kwa ndizi yenye ukubwa wa kati ina wastani wa gramu 126 za potassium. Huimarisha afya ya figo. Pia ndizi husaidia kuimarisha afya ya figo kwa sababu madini ya potassium yaliyopo kwenye ndizi ni msaada kwa mwili kwa kuimarisha afya ya figo. Ni chakula kizuri baada ya mazoezi. Baada ya mazoezi au kazi nzito, mwili wako hupoteza madini chumvi mengi kupitia jasho na pia mwili unakuwa umetumia carbohydrate nyingi mwilini. Ndizi ni muhimu kwa sababu zina carbohydrate ambazo hufyonzwa haraka mwilini na madini chumvi ambayo yamepotea kwa jasho.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.